Ujumbe wangu leo unaitwa Kaanani yangu. Sema Kaanani yangu. Sema Kaanani yangu. Sema my Canaan. Nimefurahi kumuona Richard. Richard, najua una jambo na tutaomba mwishoni. Amen. Bwana amefanya muujiza na imekuwa vyema. Canaan yangu, Kaanani. Listen, Kutoka 3, tufungue Biblia alafu tusimame juu tusome neno alafu tuendelee. Asante kwa sababu nyumbani mwako hakuna uzito, ni furaha kila siku. Kutoka 3 kuanzia 6 mpaka 8, tusome pale. Kama umefika sema amen. Kama hujafika sema wait for me. Okay, tunakusubiri. Are you there? Are you there? Kama uko hapo sema I got it. Okay. 1, 2, 3, let's go.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana
Akasema, hakika ninaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi
Amen. Shika kichwa chako namna hii. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninatisha akili yangu na mawazo yangu chini ya uwepo wako, chini ya Roho wako. Niongoze, nifundishe, nielekeze, nionye, nijenge, niimarishe kupitia neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tafadhali keti. Kaanani yangu. Mungu anamtokea Musa. Ukisoma hapo unaona Mungu anamtokea Musa, alafu anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu. Kwa ambao mnifahamu, naitwa Frank Zakaria Masanyiwa wageni, haleluya, mtumishi wa Mungu, na tunaendelea. Mungu anamtokea Musa akiwa mlimani Horebu, anamwambia kwamba nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka ili niweze kuwaokoa. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Sema maziwa na asali. Mungu anamwambia Musa kwamba nataka niwapandishe watu wangu, maana yake wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli, tunasemaga wana wa Israeli ni watoto ama familia ya Yakobo ama Israeli. Kwa maana nyingine alikutana na Mungu akabadilishwa jina. Ndio maana ukikutana na Mungu kuna mambo lazima yabadilike. Haleluya. So anamwambia kwamba nataka niwapeleke kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi nzuri, ambapo hiyo nchi kuna watu wanaitwa Wayebusi, kuna watu wanaitwa Wahivi, Wahiti, Mwamori yupo kule, Mperizi yuko kule na Mkanaani yuko kule. Nchi ni ya Wakanaani, wanakaa kule. Tunasema Kaanani. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Sio mimi niliimba, haleluya. Lakini anaimba anasema nchi ya ahadi imejawa na asali. Nchi ya ahadi ni nchi ya Kanaani ambayo Mungu amemwahidi, aliwaahidi Ibrahimu, akatoka kwa Ibrahimu hawajafika, akamwahidi mwanae Isaka, akamwahidi tena na nani? Yakobo. Manake ni Mungu anaweka agano kwamba kuna mahali nawapeleka, kuna sehemu mnatakiwa mfike. Wakati Ibrahimu anatembea mwanzo, anafika eneo Mungu anamwambia hivi, nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Alafu Ibrahimu hajawa na mtoto. Ibrahimu anakuja kuzaa mtoto. Anakuja kuzaa wa kwanza Ishmael kwa sababu anataka kumsaidia Mungu ahadi. Lakini Mungu anamwambia sio huyo. Wa kwako atatoka katika kiuno chako. Haleluya. Sasa Mungu anazungumza na Musa.
Sasa leo hii nataka nikuulize, nataka nikwambie pia kwamba ipo Kaanani ambayo Mungu amekuandalia. Kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia pamejawa maziwa na asali. Tunasema pamejawa maziwa na asali, haimaanishi kwamba utakula maziwa sana na asali katika kipindi hiki, lakini ni mahali ambapo utukufu wa Mungu utakuwa ni mwingi sana. Utele wa Mungu utakuwa ni mwingi sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Now the enemy huwa anajua, adui anajua kwamba kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Mungu anamwambia Musa kwamba hawa watu nataka waende Kanaani. Sasa mara nyingi sisi pia huwa tuna Kanaani zetu ambazo shetani anajua, anafahamu, kwa sababu Mungu alivyomtangazia Ibrahimu, adui alikuwa anajua, na ndio maana kulikuwa kuna vikwazo vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nikwambie, Mungu amekuja kukuambia na kukueleza kwamba lazima ufike Kanaani yako. Hakuna wa kukurudisha nyuma. Hakuna wa kukufanya usifike Kanaani. Wa kukufanya usifike Kanaani ni wewe mwenyewe. Haijalishi mbele yako kuna Myebusi, Mperizi, Mhiti, Mhivi, haijalishi ni kina nani wamesimama mbele yako. Lakini Kanaani yako ipo, imeandaliwa na Mungu, na huko kumejawa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka 33, Kutoka 33 inasema hivi, kuanzia 2 hadi 3. Inasema hivi, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Halafu anasema kwamba kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Kuna Kanaani ambayo Mungu amekuandalia. Haleluya. Kuna eneo ambalo Mungu amekuandalia, lakini muda mwingine Mungu anaweza asitangulie kule kwa sababu ya shingo yako ngumu. Biblia inasema akasema kwamba atawatuma malaika zake wawatangulie, wakawapige Wahiti, Wahivi wote wale Waperizi wote, Wayebusi wapigwe. Lakini akasema kwa sababu ninyi shingo zenu ni ngumu, nisije nikaenda pamoja nanyi nikawaangamiza. Mmekuwa wabishi. Ndio maana sasa cheki wana wa Israeli walivyotoka Misri, kuna maeneo matatu walipita, ambao leo nataka nikwambie kabla ya kufika Kanaani kuna maeneo ambayo unaweza ukahisi umefika lakini hujafika bado. Bwana asifiwe. Kuna maeneo matatu. Sometimes there is an area called, uko katika eneo ambalo ni la kwanza linaitwa not enough. Hebu sema not enough. Sema not enough. Not enough ni eneo ambalo haitoshi, havitoshi, havikutoshi. Wana wa Israeli wako Misri, lakini lile eneo haliwatoshi bado kwa sababu wanatumikishwa. Wanafanya nini? Wanatumikishwa. Na ndio maana ukiwa katika ile eneo unaweza ukakuta kwamba maisha yako yote unatumikishwa na pesa, kwa sababu haitoshi kwenye maisha yako, haitoshi. Yani inakutumikisha, inakupeleka. Nilikuwa namwambia Steve, kuna watu ambao pesa inawatumikisha kiasi cha kwamba pesa inaweza kukwambia toka hapa nenda hapa, leo kanisani usiende, fanya hivi. Yani pesa inakutumikisha. Na pesa ikifika sehemu ya kukutumikisha, manake huna nguvu tena, na manake Mungu umemweka mdogo sana. I told you kwamba money is a very good servant but a very bad master. Money is a very good servant. When you have it, inaweza ikawa ni mtumishi mzuri sana kwako, lakini ni master mbaya sana. Very bad master. Kwa sababu gani? Pesa ikianza kukutumikisha, ndugu, umefeli. Inakucontrol. Sasa ni hatari sana kwa Mkristo kuwa controlled na pesa, kwa sababu pesa is the root of all evil. Check. Uko katika eneo ambalo Havitoshi. You're not satisfied with where you are. Uko mahali ambapo ulivyo navyo hautoshiki navyo. Unataka uende sehemu nyingine. Sasa katika hili eneo tunasema kwamba ni eneo ambalo watu wengi tuna tabia ya kusema unajipa haki, yani unajijustify, mimi ndivyo nilivyo bana, mimi Mungu kanijalia kibaskeli changu kimoja, kanijalia mimi kamshahara kangu 50,000, hamna shida. Yani it's not enough but you justify it. In the area of not enough we justify things. Unaanza kusema kwamba mimi ni wa hivi hivi tu, yani unajua mimi, sasa kama amekupa Mungu hichi kidogo, yani unaanza kujustify mazingira yako kwamba wewe ni wa hapo hapo. Let me tell you something, hilo sio eneo lako la kukaa. Bwana asifiwe. Sio eneo lako la kukaa. Biblia inasema hivi, Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kufanya nini? Na kuharibu, bali mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao nini? Tele. Kwa kumbe eneo ambalo Mungu anataka kupeleke ni eneo la utele. Mahali ambapo kuna maziwa na asali, mahali ambapo kuna vitu vingi vinatiririka vya kwake. Kuna mahala pa baraka ambapo Mungu anataka kupeleke, lakini bado uko katika eneo ambalo una justify. Sasa ukishatoka hapo, you enter into the second area, ama eneo la pili linaitwa just enough. Just enough ni eneo la pili ambalo unahisi yatosha tu. Yani just enough ni eneo ambalo sasa unaanza kusema kwamba yani nina pesa lakini inanitosha mimi na mwanangu. Hainitoshi kukusaidia wewe ombaomba. Hainitoshi kukusaidia wewe nauli 1000. Yaani unaishi katika eneo ambalo pesa ulionayo, maisha ulionayo yanakutosha wewe, lakini wengine hayahusiki nao. Je, ni eneo ambalo Mungu anataka tuishi hilo? You tell me. Hilo ndio eneo ambalo Mungu anataka tuishi? Hapana. Sasa hapo watu wengi huwa wanafika wanakuwa satisfied. Wakristo wengi hata wakifanikiwa, wamefanikiwa kimaisha, wamefanikiwa kimaendeleo, wanaishia eneo la pili ambalo nina it's just enough. Yani inanitosha. Nyumba moja inanitosha. Kama umepanga unasema mimi nimepanga. Unajua kuna wengine wamepanga na nili, wamepanga chumba kidogo sana. Lakini mimi nina sebule, nina jiko, kwa hiyo inanitosha kabisa hii, nitakaa hapa. Yani unaanza kuhisi kwamba sasa hii inatosha, it's enough for me. Yani umeridhika, it's just enough for you. It's just enough kwa vitu vyako. Pesa ulionao inakutosha. Yani nakwambia hivi, ukiipokea hiyo pesa, umepanga mipango, hujawahi kufikiria kumsaidia mtu, kwa sababu mtu akikupigia simu tu ya kukuomba mzinga unasema akaniharibia bajeti. Now that's not the area, kwa sababu ukishiba hapo, ukiwa satisfied, huwezi ukafikia eneo la Kaanani. Wana wa Israeli wametoka Misri, wamefika sehemu Mungu anaanza kuwashushia. It's crazy. Ukisoma hapa kwenye Kutoka, Mungu anawaambia hivi, kwa sababu shingo zenu ni ngumu, sitakwenda nanyi. Wana wa Israeli ni watu wa ajabu sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anawatoa, wamefika kwenye bahari ya Shamu, Mungu kapiga mapigo ya kueleweka huko Misri makubwa. Mara maji yamegeuka damu, mara wametokea nzige, mara wametokea nini chawa, mara vyura, mara mtoto wa kwanza amekufa kwa kila mtu pale Misri. Walivyotoka wakafika bahari ya Shamu. Biblia inasema wana wa Israeli ni watu wa ajabu sana. Ndio maana watu bwana, ndugu yangu, yani people are just people. Na Mungu alikuwa anawajua. Walivyofika, Biblia inasema wana wa Israeli, jeshi la Farao likaanza kuja nyuma. Lilivyoanza kuja nyuma wakaliona. Wakasema, wakaitana. Sasa Musa, kwani Misri hakukuwa na makaburi jamani ya kutua kule? Ukutaka kutuzikia Misri mpaka uruhusu tuweze kufia hapa kweli? Wakaanza kumlalamikia Musa. Wamesahau kwamba Mungu aliwatoa Misri kwa mapigo makubwa. Alifanya miujiza mikubwa. Lakini wakasahau. Musa akamfuata Mungu. Mungu akamwambia, usinililie mimi. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Did you know? Let me shock you something. Did you know Biblia inasema hivi?
Wana wa Israeli, Mungu aliwapitisha wana wa Israeli, hakuwapitisha njia fupi, sababu njia fupi ilikuwepo. Ilikuwepo njia fupi. Biblia inasema hivi, hakuwapitisha njia fupi kwa sababu alijua watakutana na wababe kule mbele. Haijasema wababe, lakini nimesema tu maneno yangu na paraphrase. Sawa, watakutana na majitu, wakatishika, wakasema yeye turudi. Biblia inasema hivyo, wangekimbia, wangesema yeye turudi. Na ndicho kilichotokea. Wakiwa wanataka kuvuka, wakaanza kuogopa. Biblia inasema hivi, Mungu aliona kwamba wasije wakatishika wakaogopa wakataka kurudi. Kwa hiyo akasemaje, ngoja niwapitishe wapi? Bahari ya Shamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kilichotokea ni nini? Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Ni kwamba sasa wana wa Israeli wakapita. Walivyopita, kilichotokea kule mbele tena, walikuwa hawana kitu cha kula, wakaanza kulalamika, jamani hatuna nyama, nini nini, Musa bana unatuletea hapa, yani bora kule Misri tulikuwa tunakula. Like serious? Serious kweli? Cheki. Mungu akawapa nyama, wakala, na walivyokula wakasaza pia. Kwa hiyo kulikuwa kuna enough for them. Lakini ni eneo ambalo Mungu alikuwa anataka wapeleke, ni eneo ambalo watamiliki na kumiliki na kutawala na kutawala, yani vitu vya kutosha na kutosha. Na ndilo eneo ambalo Mungu, hii mic haifanyi kazi. Na ndio eneo ambalo Mungu anataka uende. Bwana asifiwe sana. Ndio eneo ambalo Mungu anataka uende. God wants to take you to the area of where it's called more than enough. Usikae tu kwenye eneo ambalo it's just enough for you. No, God wants to take you to the area of whereby it's more than enough for you. Yaani ukiambiwa kutoa, hushindwi kutoa kwa sababu it's more than enough. Kwamba Mungu amekubariki vya kutosha. Kuna vya kumiminika ndani. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tuwafuate hata wenzetu pia sasa. Kwa mfano, let me give you an example. Wewe maisha yako yalivyo, unajua wazungu wana utaratibu mmoja mzuri sana. Wanasema wazungu wanaweza wakaweka vitu kwenye jokofu, mnaelewa jokofu eh? Halafu wakatumia vitu ikawa vizuri, wana bajeti nzuri za kueleweka, kwa sababu vipo. Wana maziwa wameweka pale yapo. Sasa wewe ndugu yangu na mimi, ukinunua ka chocolate au ka yogurt usiku mzima ulali, unapita pita kwenye friji. Haleluya. Kama kanakuita vile. Yaani kila ukipita kanakuita tu. Yaani wanawezaje wenzetu kutunza yogurt ndani? Ila wewe huwezi. Ukinunua yogurt moja kila saa unapita pita kwenye friji. Yaani friji ya kwako unaanza kuisoma soma tena. Unafungua, yaani kuna yogurt tu mle ndani lakini unaangalia mpaka chini na unaijua ni friji yako. Unafunga tena unaenda. Yaani friji inakuita, yogurt inakwambia ninywe, ninywe, ninywe. Sasa ukiwa na more than enough, huhangaiki. Hivi ushawahi kugundua watu ambao wana pesa wameendelea hata kula muda mwingine hawali? Yaani chakula kwa there is more than enough. Anakula anachokitaka muda anaotaka. Hallelujah. Yaani ukiwa kwenye eneo ambalo it's more than enough, hauli gharama, unakula chakula. Mungu anataka tupeleke eneo ambalo ukifika Kempinski huogopi kuingia. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kuna maeneo ukiingia, hata unayeingia wakikuangalia wanajua huyu ni mteja, huyu ni muuliziaji huyu, au kakosea njia. Lakini Mungu anataka tupeleke eneo la more than enough. You have enough. Enough to give. Enough to support other people. Enough kuwabariki wengine. Enough kuwainua hata ndugu zako. Yaani una vya kutosha, unavyo tele, vimejaa. Hallelujah. Wakitokea watu wana harusi, unaambia chukua Range Rover yangu katumieni. Wapeni maharusi. Kuna watu hawajapokea muujiza. Yaani unavyo vya kutosha kiasi kwamba ndugu zako wana kikao cha harusi, wewe unashughulikia mambo ya magari yote. Sababu yadi yako imejaa. Imejaa Lamborghini, hallelujah. Hii imejaa Rolls Royce, hallelujah. Nataja gari hizo hata uzielewi, lakini wewe sema tu amen. Ni gari kubwa. Yaani una vitu you have in store. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo Mungu anataka tupeleke a place whereby there is more than enough for you.
Amen.
Yani you got it all. Kwamba amekupa utele.
Amen.
Ila usizuiliwe. Did you know sasa kitu cha mwisho? Mungu anaweza akakubariki, akakusaidia, ukafika Kaanani, halafu Mungu hayupo. I'm going to explain to you. Nataka nikusaidie. Mungu alimwambia Musa kwamba sitaenda pamoja nanyi, malaika wangu ataenda pamoja nanyi. Malaika wa Bwana wanaweza akakusaidia kufika Kaanani halafu Mungu asiwepo. Because God's presence is something else. Unaniuliza imekakaa vipi? Si nimesoma hapa Kutoka. Anawaambia hivi Kutoka 33. Anawaambia nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza. Kuna wakati Mungu anataka kufikishe kwenye eneo lililojaa maziwa na asali na yeye akiwepo. Now having the presence of God is something else. Unaweza ukatembea una uwepo wa malaika ila Mungu hayupo. It's two different things. Ndio maana akasemaje hivi, mimi sitakwenda nanyi. Anasema hivi, kwa maana sitakwenda nanyi kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo nini? Ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Hasira ya Mungu utafuna. Ndio maana unaweza kuwa umebarikiwa vizuri halafu Mungu hayupo. Baraka hazihusiani na uwepo wake. Ndio maana anasema hivi, huwanyeshia mvua yake walio wema na nini? Waovu. Manake Mungu akiwa anatajirisha, anatoa utajiri wake kwa wote. Did you know Mungu anachokifanya huwa anaachilia? Biblia inasema hivi, masikini na tajiri wote wameumbwa na nani? Na Mungu, si ndio? Lakini kuwa tajiri, kuwa masikini ni jukumu lako. Wote wameumbwa, ila majina unajipachika wewe. Mungu amewaumba watu, amekuumba na potential. Ndio maana anaweza akakuumba, anataka uende kwenye eneo la more than enough. Ndio maana unaweza ukawa tajiri lakini huna Mungu. Kwa sababu it's possible kuendelea lakini huna Mungu. Lakini Mungu anachokitaka, anataka uwe na uzima tele, lakini anataka uwepo wake pia uwepo na wewe. Yeye akiwa nawe ndio utajikuta hata kama una fedha kiasi gani hazikuendeshi. You are no longer controlled by money. Hata kama una cheo kiasi gani huna kiburi. Kwa sababu uwepo wake ukiwepo anakushusha. Una elimu, una PhD za kutosha, uangalie wengine kwa jicho la kuwashusha, la kuwadharau. That's when you have God. Malaika anaweza akaleta kipawa, akakupa heshima, ukatajirika, ukastawi, ukaendelea. Lakini akiwepo Mungu, tabia yake ndio inaanza kuonekana. Kwa sababu Mungu is love. Mungu ni upendo. Akiwa ndani ya maendeleo yako, maisha yanakuwa tofauti. Ndio maana sasa kwa mfano Mungu akiwa amekuendeleza, unajua anayekuendeleza yeye haendelei. Na ndio maana Mungu anaendeleza sababu he is there. Anayekuendeleza haendelei, maana yake kashafika kwenye eneo lake. Mungu anatuendeleza. Sasa Mungu kama amekufanikisha, amekufikisha hapo ulipo, anataka pia uwepo wake ukae na wewe. A transfer character yake kwako. Ndio maana ukiwa umeendelea vizuri, Mungu amekuendeleza safi. Kuna wakati ukifika, Mungu akikwambia give me your car, sio shida. Nipe gari yako, sio shida. Yaani haitoi nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa. Bwana asifiwe. So Mungu anataka tufike kwenye eneo kwamba uwepo wake pia upo pamoja na sisi. Mungu hataki tu kukupa malaika.
Watu wengi wanatamani sana malaika, malaika. Did you know unaweza kuwa na malaika, presence of God huna? Tusitishane hapa kuambizana una malaika. Ngoma uwepo wa Mungu. Sababu anasema hivi, kwa sababu ya shingo yako ngumu nisije nikakuangamiza. The presence of God can consume you. It can kill you. Bwana asifiwe sana. The presence of nini? Of God. Unashangaa, mbona kama mnashangaa hamkusoma kitabu cha Matendo? Walipopatana kwa habari ya Roho Mtakatifu Mungu kwamba tumtolee. Manake ukiwa na uwepo wa Mungu kuna wakati atakwambia toa mali yako yote. Biblia inasema kila walichokuwa wakiuza wanaweka miguuni pa nani? Pa nani? Pa mitume. Na kilichotokea nini? Hakuwepo malaika, alikuwepo Roho Mtakatifu. Walipouza mali walitakiwa watoe, manake mali zao hazikutakiwa ziwe miungu kwao, kwamba zina thamani sana. Ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa present. Walivyodanganya wakauza, wakapiga na nilika buni kidogo, haleluya, itanisaidia wakati Bwana haoni. Wewe, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza kila mtu, iwe shimoni, iwe kaburini, iwe baharini, iwe juu, iwe kwenye miti, yupo. Biblia inasema kwamba walivyotoa sadaka, Petro akasimama akamwambia, mbona mmeamua kumdanganya Roho Mtakatifu? What happened? They dropped dead. Ndio maana Mungu muda mwingine inabidi aondoke, akuache, kwa sababu power yake inaweza ikakuconsume. Tunataka tufike kwenye eneo la mafanikio, lakini uwepo wa Mungu una gharama yake. Malaika zake wanaweza wakaenda pamoja na yeye na wewe, wakakupeleka ukawalk vizuri, ukafanikiwa vizuri, ukaendelea na ukajihisi umefanikiwa, umefika, lakini Mungu akikuangalia anasema sipo pale. Amekupa malaika zake. Watu wengi hawajui siri ya kutafuta uwepo wa Mungu. Nikupe mfano, unaweza ukawa na kipawa kikubwa sana. Hamjawahi kuona watu wana vipawa ila tabia zao hazieleweki? Wanaimba, yani wanaimba, wanaimba, wanaimba. Wanaimba, wanaimba ila tabia hazieleweki. Wanahubiri, wanahubiri. Wanahubiri hata kuliko mimi, wanapiga fire. Yaani akifika ya, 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 ya. Watu wote mnasimama. Ila tabia ni mbovu. Kwa sababu gani? Kipawa chako kinaweza kikavuta watu na kikavuta hadi mafanikio. Kwa mfano, let me tell you something. Nabii alikuja hapa, si ndio? Ulijikuta unavutwa kwenda kwa nabii kwa sababu ya kipawa chake. Ulijikuta unataka kutoa sadaka kwa sababu ya kipawa chake. Kipawa kinaweza kikamfanikisha mtu, lakini kipawa hakina garantii ya uwepo wa Mungu. Ndio maana unaweza ukawa unaimba alafu Bwana hayupo. Unashangaa watu wanalia. No, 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 no. Emiliana, unagusa hisia zao. Emotions zako zikiguswa dada utalia. Did you know hata hizi nyimbo zingine? Hivi ushakusikia hizi nyimbo za kina Celine Dion? Msijidai kama mmeokoka sana. Mshakuzisikia, si ndio? Hizi wakina Mariah Carey hawa, sijui akina nani nani hawa, wanaimba nyimbo fulani hivi. Ukizisikiliza zile nyimbo usiku unaweza ukahisi unaabudu. Oh yes, lift up your hands. Unaanza kuhisi kunyanyua mikono juu. Na unaguswa kwa sababu ni hisia zinaguswa. Hata waimbaji wa injili wanaweza kugusa hisia zako. Na ukalia, ukahisi unalia, hisia. Ila mwimbaji hana uwepo wa Mungu. Ndio maana Mungu anataka tufikishe kwenye utele, lakini utele wetu uwe na Baba ndani yake.
Amen. Amen.
Ukiwa na utele wa Baba ndani yako na maendeleo pia, uchoyo hautakuwepo ndani yako. Haleluya. Hutakuwa na roho ya unyimivu. Usitutishie na kipawa chako. Na mimi nisiwatishie na nili yangu na kuhubiri kwangu. Naweza nikahubiri vizuri lakini Mungu hayupo ndani yangu. Ndio maana nikitoka hapa naishi tu maisha yangu. Ni mzinzi wa kutosha, yani wa kueleweka kabisa huko mtaani.
Lakini nikisimama hapa napiga power. Nabii akija anatabiri, lakini tabia yake ana roho mbaya. Hivi hujawahi kuelewa kwa nini watumishi wengine wako kanisani lakini huko nje wanawachukia huko kazini? Kwa nini? Tabia zao. Kipawa chako kinaweza kikafanya kazi. But God wants you to have his presence.
Amen.
Kanaani yako Mungu anataka kufikishe ya mafanikio, ya utele, ambapo una vingi vya kutosha. Unamiliki sana, unamiliki gari, unamiliki hoteli, unamiliki viwanja, unamiliki kila kitu. Lakini Mungu anataka pia uwepo wake, uwepo na